Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Wananchi Young African wameibuka na ushindi wa nguvu kabisa wakiwa ugenini huko nchini Rwanda, pele kule Kigali katika nchi ya Rwanda wameibuka na ushindi wa nguvu kabisa wa kibabe, tena ushindi wakiwa ugenini mbele ya Al-Merrikh kutokea huko nchini Sudani, ambapo wananchi leo wameibuka na ushindi wa kibabe kabisa. Sasa kabla sija kujuza kiundani kabisa, nikukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu ili tuweze kwenda sambamba na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Tunaona mchezo ambao ulianza kuchezeka pale saa 10 kamili jioni, ambapo tunaona wananchi dhidi ya Al-Merrikh kutokea huko nchini Sudan, ambapo wananchi leo walikuwa ugenini huko pele Kigali nchini Rwanda, ambapo tunaona mchezo wananchi Young African waliweza kuumiliki kweli kweli kama kawaida yao. Wananchi wana umoja kweli kweli, wakacheza mchezo huo ambao katika kipindi cha kwanza haukuweza kumua nani mbingwa, wote walitoka 0-0 katika kipindi cha kwanza, lakini hatimaye kipindi cha pili tukaona mabadiliko na ndipo akaenda kutokea, tukaona magoli ambayo yaliweza kufungwa katika kipindi cha pili. Magoli yaliweza kufungwa magoli mawili ambapo Msonda pamoja na Clement Mzize waliweza kufunga magoli ya kibabe kabisa kipindi cha pili, ambapo tukaona Al-Merrikh wao wakatoka sufuri pasipo kushinda goli lolote, lakini wananchi hatimaye dakika 90 zikazimalizika na wakawa wameibuka na ushindi wa nguvu kabisa wa magoli mawili ugenini. Yani wameondoka na mtaji mkubwa sana, ambapo tunaona kwamba hata mechi nyingine ya marudiano itakapochezeka hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, 100% za wananchi Young Africa ni kushinda wanazo, kwa sababu wao hata wakiamua kuzuia tu hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, wao wanaweza tu kubaki katika ushindi wao. Kwa hiyo wananchi wameibuka na ushindi wa nguvu kabisa wa kibabe wakiwa ugenini huko nchini Rwanda, huku Al-Merrikh kutokea huko nchini Sudani wao wakiwa wamepoteza kabisa na wakiwa kwao, licha kwamba sio nchini kwao, lakini wao ndio walicheza mechi kama wako nyumbani kwao, lakini wananchi wao walikuwa ugenini na wakaibuka na ushindi wa magoli 2-0 ya kibabe kabisa. Kwa hiyo wananchi wamejiweka pazuri, mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani kuingia katika nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo wananchi wameibuka na ushindi. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe tu, ni kusiendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu. Rangu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.